Safari ya kilomita 74 kutoka katikati ya jiji la Arusha inanifikisha katika shule ya sekondari Kisimiri ambayo imeshika nafasi ya kwanza kitaifa ili kufahamu nini siri ya shule hiyo. Mara baada ya kuwasili katika shule hii, mkuu wa shule ya sekondari Kisimiri Valentine Tarimo amesema mipango mizuri na mikakati ndiyo siri ya shule hiyo kufanya vizuri.
Tumeweza kuwa kwenye tatu bora miaka 4 sasa mfululizo. Lakini kwetu tulikuwa tumepanga tupate division 1 zote. Kati ya wanafunzi 60 mwaka huu tumeweza kupata division 1 58 na wawili pekee ndio wamepata division 2. Lakini ni vitu gani ambavyo vinachagiza sisi kufanya vizuri? Tuna formula moja ambayo tunaita mipango jumlisha mikakati, ambapo ukiweka na utekelezaji wake na usimamizi mahiri unapata ufaulu bora.
Pia amesema pamoja na shule kukabiliwa na uhaba wa walimu wa sayansi, lakini shule imepata wanafunzi bora wa masomo ya sayansi.
Lakini changamoto ya walimu wa sayansi tunayo. Tuna walimu 6 tunaowalipa sisi kama shule na kushirikiana na wazazi. Kwa katika kutatua changamoto hiyo tunaajiri walimu wa part time. Lakini ukiangalia upande mwingine ambao ni changamoto, sisi kama viongozi wa elimu, badala ya kutatua changamoto na sisi tunalalamika. Tunakuwa ni sehemu ya malalamiko, tunakuwa ni sehemu ya tatizo pia. Lakini sisi tunabadilisha changamoto hiyo kuwa fursa.
Makamu mkuu wa shule hiyo Fidelis Kianja amesema mwanafunzi anapaswa kuwa rafiki wa mwalimu ili aweze kufanya vizuri badala ya kuwa adui.
Kwa sababu mwanafunzi anatakiwa awe rafiki wa mwalimu ili awe free kuuliza maswali. Natamani shule zote hizo zifaulu, na tunawaalika hata shule zingine waje kama wanahitaji mbinu za kufaulisha na kadhalika.